Hautakaa tena kwenye mateso.
Ndio.
Yapo magonjwa, magonjwa yanayokaa muda mrefu sana.
Yes.
Kwa nini usipone huo ugonjwa?
Kwa nini?
Kwa nini wasione kwenye vipimo maabara?
Yes.
Ukiingia maabara havionekani.
Ndio.
Kwa sababu ni kifungo cha kiroho. Ndio maana havionekani.
Yes.
Lakini leo tunasema hivi, kilichozaliwa kwa roho ni roho.
leo ndio Yes.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Amina.
Kwa hiyo kama hiyo kifungo ulicho nacho kilizaliwa kwa roho, maana yake ni roho.
ndio yes, Amen.
Na leo tutakitoa.
Amina.
Mungu wetu ni roho. Mungu wetu ni moto ulao.
Yes.
Naachilia moto saa hii.
Moto.
Na kabla sijaachilia huu moto, nataka unipigie simu.
ndio, Yes.
Uniambie unapitia kifungo cha namna gani kwenye mateso yako, kwenye maisha yako.
yes, Amen.
Piga simu namba 0765
0765 260
260 692.
692.
Majira haya ninafungua laini upate kunipigia msikilizaji.
Yes.
Niongee na wewe, useme na mimi ni wapi unapopitia changamoto.
Yes.
Na nitaomba pamoja na wewe, Mungu atakufungua.
Amen.
Yale mafuta tuliyopewa yataenda kukugusa na kuondoa ile nira inayokufunga.
yes, Amina.
Wakati huo msomaji, nisomee Isaya 10:27.
yes, Amina.
Na Roho Mtakatifu awafunulie maandiko.
Amina.